Magavana hao waliafikiana haya baada ya kufanya mkutano katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Sasa ni rasmi kuwa vyumba vyote vya kuhifadhi maiti vimefungwa pamoja na masoko yote.
We have agreed as a region that all funerals must happen within 24 hours of death. Secondly, as a region, we have agreed that all mortuaries will be closed. We have also agreed on matters funerals that not more than 50 people should attend a funeral.
Let us face it and let us accept it for a short period of time so that we allow the control of this virus to take effect.
Kutoka kesho asubuhi tume scale down huduma katika Huduma Centers. Umejua watu wanaenda huko kwa mambo mengi. Sasa wataenda tu kuchukua ID na kuchukua birth certificates.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa kiuchumi wa kaunti za kaskazini mwa bonde la Ufa NOREB, Gavana Jackson Mandago, wamefunga kambi zote za wanariadha katika ukanda huu kama njia moja ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo.
That all the training camps are closed.
Hii sio jambo ambayo tukichukua hizi hatua ambayo tunaambiwa tunaweza chukua muda mfupi sana kama taifa na turudi kwa maisha yetu kama kawaida. Lakini tukifanya mchezo kuna uwezekano tunaweza kaa kwa manyumba hata kwa mwezi 6.
Magavana hawa sasa wanaitaka serikali kuu kuipa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi idhini na vifaa vya kuwapima wagonjwa wanaodhaniwa kuwa wana dalili za virusi vya corona.
That MTRH, again because of their capacity and equipment, that they be quickly certified as a testing center, and where there are gaps, national government to quickly fill in.
And want to tell the President and the Minister of Health that if you want to support the 22 counties and fight this menace faster, is that we empower this facility so that it can be able to help all of us. Thank you.
Pia wamewataka wenye maduka makubwa ya jumla na rejareja kuendesha biashara yao kwa saa 24 na kuwaonya kuwa wasiongeze bei kwa bidhaa muhimu kwa Wakenya, la sivyo watanyang'anywa leseni za kuhudumu.
Any businessman or woman who is going to arbitrarily increase prices of basic commodities, we have agreed as NOREB region that we are going to withdraw your licenses and you will not even operate after we are done with this situation. We shall be done with you like we shall be done with coronavirus.
The cases are increasing in Nairobi. Maybe there is need for us to think about the transport from Nairobi to the other regions of this republic.
Mandago anasema kuwa wanafanya haya yote ili kuwalinda wakazi kutoambukizwa zaidi na virusi hivyo.
All these measures we are talking about will require resources. Counties are trying, but we do not have adequate resources.
Please, let's take care of ourselves. Ujilinde, ujilinde, ujilinde.
Ni maamuzi ambayo yatawaumiza wafanyabiashara hasa kutoka maeneo haya, lakini magavana wanasema ndiyo njia ya kipekee kuzuia ugonjwa huu kuliko kutafuta tiba. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam.